Kama ngoja niwape mfano mtakaouelewa. Ni kama mechi ya Simba na Yanga inachezwa, alafu refari anakuwa Manara. Watu wa Nkwenda mnanielewa? Yaani rafu itachezwa katikati, Manara atasema ni penalty. Ili timu yake ifanye nini? Sisi tumekataa ujinga huu. Wangapi wanatuunga mkono kwa kukataa ujinga huu? Asante sana. Sasa ndugu zangu, ndio maana Chadema ikasema no reforms, no election. Kwamba tuunde tume huru ya uchaguzi ambayo haina upendeleo, ambayo refa ni fair, uwanja unalingana, ipigwe dakika 90. Samia asimame hapa, Lissu asimame hapa, dakika 90 zipigwe, haki ya Mungu anaenda asubuhi sana nyumbani. Mnanielewa Nkwenda? Mnanielewa vizuri? Hilo ndilo tunalopigania, kwamba ili tupate rais tuwe na mifumo ambayo sisi Chadema tukija tukiwaahidi lami hapa, tusipoiweka muwe na uwezo mwaka unaofuata kutupiga chini na kuweka mtu mwingine. Leo mnaishi kwenye nchi ya asali na maziwa. Watu wetu ni maskini, matibabu ni shida, hata barabara ya kuunganisha wilaya na wilaya ndio hiyo tunatembea kwenye nchi ya tatu na dhahabu nyingi duniani. Sasa tumekataa hayo mambo. Kuna watu waliokuwa miongoni mwetu ambao tulikuwa tunazungumza nao lugha hii, leo wanasema eti kusema hivyo ni kosa. Wanataka tuende kwenye uchaguzi ambao tumeenda 2019 tumenyang'anywa, tukaenda 2020 tukanyang'anywa, tukaenda 2024 tumenyang'anywa mwaka jana. Hao watu wanaoenda kwenye hicho chama na walikuwa viongozi wa chama hiki wana muujiza gani tofauti na kutumiwa na serikali ili wafute matapishi ya serikali? Mimi na Lissu tumekataa kutumiwa na serikali ya CCM. Mnasemaje hapa? Sasa iko hivi, na hili niwaambie dokta, baada ya bunge la Ulaya jana kuwakalia kooni kwamba lazima mfanye mabadiliko, viongozi wa dini mmewasikia, baraza la maaskofu mmewasikia, mjawasikia? Wamesema lazima mabadiliko yafanyike. KKT wamesema lazima mabadiliko yafanyike. Wakina Sheikh Ponda wamesema lazima mabadiliko yafanyike. Kila sehemu nchi hii viongozi wa Kiislamu, viongozi wa Kikristo, mashirika, mzee Warioba, mzee aliyekuwa waziri mkuu na makamu wa rais, mzee Butiku, wamesema lazima mabadiliko yafanyike. Serikali inataka kutumia watu waliokuwa miongoni mwetu wamehongwa, wawasanitize serikali, kwamba sasa wawaambie wanahamia chama fulani ndani ya siku mbili hiki watahama kwenda chama fulani, na walikuwa viongozi humu humu, tukashinda uchaguzi tukiwa nao. Leo wanawaambia watu mkija huku tutapata viti. Huo muujiza wanautoa wapi? CCM hii na jeshi hili hili na watu wale wale. Leo ukiwa chama kingine wakupe ubunge, ulipokuwa Chadema wakunyime. Kwa hiyo wanachotaka ni kufanya kuambia Umoja wa Ulaya na mabalozi na kuambia viongozi wa dini, kuambia nani kwamba angalieni Chadema iliyokuwa inapinga no reform sasa imemeguka, imehamia huku, kwa hiyo chama kikuu cha upinzani ni kile. Kwamba nyie Watanzania ni wajinga kiasi hicho. Yaani kwamba namna ya kuzima kelele, yaani makubaliano yao na serikali, hicho chama hicho na hao watu hao mtawaona, na wakijitokeza tutazungumza mengi zaidi. Tunasubiri watoke vizuri.
Je, unahitaji video zinazovutia ili kutangaza biashara yako kwenye mitandao ya kijamii? Sasa utapata huduma za kutengenezewa video fupifupi za matangazo ya biashara yako zilizohaririwa kitaalamu zitakazokusaidia kuvutia wateja wako zaidi. Utatengenezewa matangazo haya kwa bei nafuu na ubora wake ni wa hali ya juu. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0692 31 82 13.